Operesheni ya kijeshi ya kuwanyang'anya silaha baadhi ya jamii za Kisomali katika eneo hili ilishuhudia watu kupoteza maisha yao. Waliletwa hapa katika uwanja huu wa Wagalla. Idadi ya watu waliopoteza maisha yao katika mauaji ya Wagalla inategemea na ni nani anayekusimulia kadhia hii. Kwa upande wa serikali ilikuwa chini ya watu 100. Kwa wale walioshuhudia mauaji ya Wagalla wanasema kuwa mamia ya wanaume, wanawake na watoto walipoteza maisha yao hapa katika eneo hili. Miaka 30 baadaye, kilio cha wajane kimebakia kile kile, haki inazidi kuwakwepa.
Yetu, haki yetu sisi nataka.
Walikusanyika katika uwanja wa Orahe kuadhimisha miaka 30 tangu kutokea kwa mauaji ya Wagalla, kumbukumbu za siku 4 zilizobadilisha maisha ya baadhi yao milele.
The very purpose of setting up TJRC was to heal this nation. And we cannot heal this nation through falsehoods. We must accept the truth, we must preserve the truth, and we must not deny it but apologize and move on.
That incident I will never forget. Any moment, any day, as I pass through Wagalla Airstrip, it's like it happened yesterday.
Viongozi wanaishinikiza serikali kutekeleza mapendekezo yaliyojumuishwa kwenye ripoti ya TJRC na kuwasilishwa kwa rais miezi 8 iliyopita. Kuna wasiwasi kuwa huenda bunge likafanyia marekebisho ripoti hiyo. Baadhi ya mapendekezo ni rais kuomba msamaha kwa niaba ya serikali na pia kulipa fidia kwa waathiriwa.
You are risking the rights of our fellow men who died in human violation. Whether it is in Wagalla, whether it is in Elgon, whether it is in Turbi, it can be anywhere.
Jiwe hili lililojengwa na shirika la kitaifa linaloshughulika na haki za kibinadamu ndilo linaashiria uzito wa matukio ya Februari mwaka 1984. Lina majina 482. Kwa wale wanaofahamu sura za wenye majina haya, wanaendelea kuuguza vidonda vya moyo huku wakisubiri haki miaka 30 baadaye. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.